Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa wawe wanafunzi wangu. We baba twende, mama twende, mwinjilisti twende.
Our dear viewers, we appreciate you for turning to this program.
Watazamaji wetu tunawatambua basi wa kufungua kipindi hiki.
God bless you. Amen.
Amen.
Turn your Bible now
Basi fungua Biblia yako sasa,
to the book of Genesis chapter number 12.
kitabu cha Mwanzo 12.
I'm speaking on the blessing of obedience.
Naongea juu ya baraka za utiifu.
Amen.
Amen.
Let's turn our Bibles to the book of Genesis chapter number 12, verse 1 to 4.
Kitabu kile cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will shew thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse him that curseth thee. And in thee shall all families of the earth be blessed. Mark verse 4. So Abraham departed as the Lord had spoken unto him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed out of Haran. The blessing of obedience.
Baraka ya utiifu.
The Bible says God spoke to Abraham
Biblia inanena Mungu akamwongelesha Abrahamu na akamwambia,
and he told him, get out of your country,
toka kwa nchi ya kwenu,
leave your kindred, leave your father's house,
acha watu wa kwenu, acha nyumba ya baba yako,
go, and I will show you a land where you shall settle.
nenda nami nitakuonyesha nchi ambayo utaenda ufanye kwako.
Hallelujah.
Amen.
This was God speaking to Abraham
Na huyu ni Mungu alikuwa akiongea na Abrahamu
to get out of his country.
aondokee nchi ya kwao.
The people of the country of Mesopotamia,
Watu wa nchi ya Mesopotamia
they were idol worshippers.
walikuwa ni watu wa kuabudu sanamu.
Amen.
Amen.
They never worshipped the true God.
Hawakumwabudu Mungu wa kweli.
And there was a lot of persecution
Kukawa na mateso mengi
to those who sought to worship the true God.
kwa wale waliomtafuta kumwabudu Mungu wa kweli.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
There was a lot of struggle to those who were worshiping the true God.
Kulikuwa na mangano mengi kwa wale waliokuwa na mwabudu Mungu halisi.
People had no peace with them.
Watu walikuwa hawana amani na hao.
Hallelujah.
Amen.
And God had spoken to Abraham
Naye Mungu akanena na Abrahamu akamwambia,
to tell him, get out of your country,
ondokea nchi ya kwenu, acha jamaa ya kwenu,
leave your kindred, leave your father's house.
acha nyumba ya baba yako,
I'm taking you to a land which I will show you.
na kupeleka kwa nchi ambayo nitakuonyesha.
Amen.
Amen.
And the Bible says, four things God promised Abraham
Biblia inasema hivi, mambo manne Mungu alimwahidi Abrahamu kama angetii.
if he obeyed. The Bible says, I will make of thee a great nation.
Biblia inasema hivi, nitakufanya kuwa taifa kuu.
Hallelujah.
Amen.
If you obey, I will make of thee a great nation.
Kama utatii, nitakufanya kuwa taifa kuu.
Secondly, I will bless thee.
Cha pili, nitakubariki.
Hallelujah.
Amen.
Thirdly, I will make thy name greater.
Cha tatu, nitalifanya jina lako kuwa kuu.
Fourth, the Bible says, thou shalt be a blessing.
Cha nne, nawe utakuwa baraka.
Hallelujah.
Amen.
And the fifth one, in thee shall all the families of the earth be blessed.
Na ya tano, basi na wewe jamii ya nchi nzima itabarikiwa.
Can you lift up your hands and give the Lord a mighty hand?
Inua mikono yako na umpe Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And Abraham, after hearing the word of the Lord,
Naye Abrahamu baada ya kulisikia neno la Bwana, Biblia inasema hivi,
the Bible says in verse 3, in verse 4, so Abraham departed as the Lord had spoken unto him.
mstari wa 4, Kwa hivyo Abrahamu akaondoka akaenda kama vile Mungu alivyomwambia.
He obeyed.
Alitii.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
He obeyed the Lord.
Alimtii Bwana, akachukua hatua
He took a step and he went out of his country.
na akaondokea nchi ya kwao,
He departed from Haran.
akaondoka kule Harani,
He departed from idol worshippers.
akaondokea kwa waabudu sanamu,
He departed from pagan worshippers.
akaondokea hawa wanaabudu vinyago.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says he went out of his land.
Biblia inasema akaondokea nchi ya kwao,
He went out of his father's house.
akaondokea nyumba ya baba yake.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible says he was at the age of 70 and 5 years old.
Biblia inasema alikuwa na miaka 75 wakati huo.
And Abraham and Sarah had no child.
Na Abrahamu na Sara walikuwa hawana mtoto,
They were a barren family.
walikuwa ni jamii tasa, lakini walimpenda Mungu, walimtumikia Mungu, walimwabudu Mungu wa kweli.
But they loved God. They served God. They worshiped the true God. Hallelujah.
Amen.
And though they had no children,
Ingawaje walikuwa hawana watoto,
they chose to obey God and went out of their country and followed the leading of God.
bado waliamua kumtii Mungu na wakaondokea nchi ya kwao na wakafuata mwelekeo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says God had promised him that I will bless you.
Biblia inasema hivi, Mungu alikuwa amewaahidi kwamba nitakubariki,
I'll make you a great nation.
nitakufanya kuwa taifa kuu,
I'll give you a great name.
nitakupatia jina nzuri
You will be a blessing to many people.
na utakuwa baraka kwa watu wengi.
And Abraham obeyed.
Naye Abrahamu akatii.
Oh, can you give the Lord a mighty hand?
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
What am I saying?
Nasema nini?
I'm saying we cannot tap the blessings of God
Nasema hivi, hatuwezi kushika baraka za Mungu bila kuwa na utiifu.
without obedience. Touch your neighbor and tell him you cannot tap the blessings of God without obedience.
Guse mwenzako mwambie huwezi kushika baraka za Bwana bila utiifu.
Hallelujah.
Amen.
Obedience is key to accessing the blessings of God.
Utiifu ni kiegezo cha kushika baraka za Bwana.
How many of you need the blessings of God?
Wangapi mnataka baraka za Bwana?
Now listen, obedience is key.
Nisikieni. Utiifu basi ni kiegezo.
Hallelujah.
Amen.
If you need the blessings of God in your life,
Kama unahitaji baraka za Bwana maishani mwako,
obedience is key in your life for you to tap to the blessings of God.
utiifu ni kiegezo chako wewe kunasa baraka za Bwana.
Without obedience, you cannot access to the blessings of God.
Bila utiifu huwezi fikia baraka za Mungu.
You cannot reach the blessings of God.
Hautafikia baraka za Mungu.
The blessings of God can only be achieved
Baraka za Mungu unaweza kujishika peke yake
by those people who are obedient to God's word.
kwa watu ambao ni watiifu kwa neno la Mungu.
And obedience involves doing.
Na utiifu unahusisha hatua ya kutenda.
Abraham took a step
Abrahamu akachukua hatua kama alivyoamriwa na akatoka Harani.
as he was commanded, and he went out of Haran. Oh, give the Lord a mighty hand.
Pe Bwana sadaka ya makofi.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Amen.
If you need to see the blessings of God,
Kama unataka uone baraka za Bwana,
live an obedient life to the word of God.
ishi maisha ya utiifu wa neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Listen.
Sikiza.
Everything God said to Abraham,
Kila kitu Mungu alimwambia Abrahamu,
Abraham did it.
Abrahamu alifanya.
Even though he never understood everything,
Hata kama hakuelewa kila kitu,
he never understood where he was going.
hakuelewa pale alipokuwa anaenda,
He never understood how he will make his name, he will make him a great nation.
hakuelewa vile Mungu atamfanya kuwa taifa kuu,
Even if he never understood how he will bless him,
hata kama hakujua vile Mungu atambariki,
how he will make his name greater.
vile atalifanya jina lake kuwa la sifa nzuri, lakini Abrahamu alitii.
But Abraham obeyed. Though he was barren, still he obeyed.
Ingawaje alikuwa tasa, bado alitii.
When you walk in obedience, you will tap the blessings of God in your life.
Ukitembea katika utiifu, utashika baraka za Bwana maishani mwako.
My dear viewer, listen.
Mtazamaji mpenzi, nisikize.
You cannot tap the blessings of God
Huwezi kushika baraka za Mungu
without obedience in His word in your life.
bila kuwa mtiifu katika neno lake maishani mwako.
If you want to access the blessings of God in your life,
Kama unataka ufikie baraka za Mungu maishani mwako,
then obedience is key in your life.
basi utiifu wa neno la Mungu ni kiegezo katika maisha yako.
Obeying the word of God.
Tii neno la Mungu.
Obeying the teachings of God.
Tii mafundisho ya Mungu.
Oh, can you give the Lord a mighty hand?
Pe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Amen.
Abraham was an obedient believer.
Naye Abrahamu alikuwa mwamini mtiifu.
Abraham was so much obedient to God's word in his life
Abrahamu alikuwa mtiifu sana katika neno la Mungu maishani mwake.
that when God told him to obey his wife, he did obey him in Genesis 21 verse 12.
Mwanzo 21:12, wakati Mungu alimwambia mtii mkewe, alimtii.
Yes, Abraham was so much obedient to God.
Abrahamu alikuwa mtiifu sana kwa Mungu,
He didn't want to fail God.
wala hakutaka kumkosesha Mungu,
He didn't want to disobey God.
hakutaka kumwasi Mungu.
Listen, disobedience brings a curse in your life.
Sikiza, uasi unaleta laana maishani mwetu.
Disobedience brings a curse in our lives.
Uasi unaleta laana katika maisha yetu.
When we disobey the word of God,
Wakati tunakosa kutii neno la Mungu, tunaishi chini ya laana.
we live under curse. When we obey, we are blessed.
Tukitii tunabarikiwa,
May the blessing of God be upon you.
na baraka za Mungu ziwe juu yako.
Oh, give the Lord a good hand.
Pe Bwana sadaka ya makofi nzuri.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, we see Abraham obeying
Sasa tunamuona Abrahamu anatii
the word of God.
neno la Mungu.
He went out of his country.
Alitoka katika nchi ya kwao,
He went out of his father's kindred.
alitoka katika nyumba ya baba yake.
Amen.
Amen.
He obeyed God
Yaani alimtii Mungu na akamfuata.
and he followed him. Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Look at the book of Genesis chapter number 17.
Mwanzo 17.
I love the life of Abraham.
Nayapenda maisha ya mtu huyu Abrahamu.
It was a life of obedience.
Ilikuwa ni maisha ya utiifu mtupu.
And when you live in obedience to the word of God,
Na ukiishi katika utiifu wa neno la Mungu,
you will secure the blessings of God.
ni kwamba baraka za Mungu utazinasa, hautazikosa.
You cannot miss them. When you are obedient to him, God's blessings will become your portion.
Ukimtii, baraka za Mungu zitakuwa ni sehemu ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You may start very badly,
Unaweza kuanza na mwanzo mbaya,
but as you continue obeying the word of God in your life,
lakini unapoendelea kulitii neno la Mungu maishani mwako, utamaliza katika njia kuu.
you will finish greatly. You will finish a blessed person.
Utamaliza mtu mbarikiwa.
Oh, give the Lord a mighty hand.
Ongeza sadaka ya makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Abraham never waited until he had a son,
Abrahamu hakungojea mpaka awe na mtoto
then to obey God.
alafu hapo eti ndiye aanze kumtii Mungu.
No.
Hapana.
Even when he had no child,
Hata wakati ule alikuwa hana mtoto,
when life was so hard, he learned to obey God.
wakati maisha yalikuwa magumu sana, bado alijifundisha kumtii Mungu.
I challenge you, my dear viewer, obey the word of God.
Nakupa changamoto mtazamaji wangu, hebu tii neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Obey the word of God.
Tii neno la Mungu.
Make a choice of obeying God in your life,
Fanya uamuzi wa kumtii Mungu maishani mwako,
and you will see the blessing of obedience in your life.
na utaona baraka za utiifu maishani mwako.
Hallelujah.
Amen.
The book of Genesis chapter number 17, we read from verse 9.
Mwanzo 17 tuanzie mstari wa 9.
And God said unto Abraham, thou shalt keep my covenant therefore, thou and thy seed after thee in their generation. This is my covenant which I shall keep between me and you and thy seed after thee. Every man child among you shall be circumcised, and ye shall circumcise the flesh of your foreskin, and it shall be a token of the covenant between me and you. And he that is 8 days old shall be circumcised among you, every man child in your generations. He that is born in the house or bought with money of any stranger which is not of thy seed. He that is born in thy house and he that is bought with thy money, must need be circumcised, and my covenant shall be in your flesh for an everlasting covenant. Amen.
Hallelujah.
We see again God talking to Abraham.
Yaani tena Mungu anaongea na Abrahamu.
He says, I want you to make a covenant with me.
Anasema nataka ufanye agano na mimi.
I want you to circumcise all the male people
Nataka ufanye tohara kwa wanaume wote
that are born in your house
ambao wamezaliwa katika nyumba yako
and those that you have bought with money.
na hata wale ambao umewanunua na fedha,
Circumcise them.
wapashe tohara wote,
All of them. That will be a token unto me.
na hiyo itakuwa ni zawadi kwangu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Let us see verse 23.
Mstari wa 23.
The Bible says, and Abraham took Ishmael his son, and all that were born in his house, and all that were bought with his money, every male among the men of Abraham's house, and circumcised the flesh of their foreskin in the same day as God had said unto him. We see Abraham obeying God.
Yaani tunamwona Abrahamu anamtii Mungu.
He took Ishmael his son
Akamtoa Ishmael mwanawe
and those that were bought with money in his family,
na wale walionunuliwa na fedha katika jamii yake, watu wote wanaume,
all the male people, and he circumcised them their foreskin.
na akawapasha tohara gomvi zao.
Hallelujah.
Amen.
And Abraham was 90 years old and 9 when he was circumcised in the flesh of his foreskin.
Naye alikuwa miaka 99 alipopashwa tohara.
Even Ibrahim himself, he was also circumcised.
Hata Ibrahimu mwenyewe akapashwa tohara.
Oh, can you give the Lord a mighty hand?
Pe Bwana sadaka ya makofi.
Hallelujah.
Amen.
He was such an obedient believer to God.
Alikuwa mwamini mtiifu sana kwa Mungu.
I don't know about you, but listen, there is a blessing in obedience.
Sijui juu yako wewe, lakini sikiza, kuna baraka katika kutii kwako.
When you live in obedience to the word of God,
Ukiishi katika kulitii neno la Mungu,
you will secure the blessings of God in your life.
utapokea baraka za Bwana maishani mwako.
Oh, can you give the Lord a mighty hand?
Pe Bwana sadaka ya makofi.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says, and Ishmael his son was 13 years old when he was circumcised in the flesh of his foreskin. In the same day was Abraham circumcised, and Ishmael his son, and all men of his house born in the house and bought with money of the stranger were circumcised with him.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
This is how much Abraham was so obedient to God.
Na hivi ndivyo Abrahamu alikuwa mtiifu sana kwa Mungu.
Whatever God said,
Kile Mungu alimwagiza alitii.
he obeyed. Touch your neighbor.
Gusa jirani yako, muulize,
Ask him, do you obey every word that God speaks to you?
je, wewe hutii kila neno Mungu akuagizalo?
Amen.
Amen.
Do you obey or you are disobedient?
Je, unatii ama unaasi?
Abraham was a believer who obeyed God.
Abrahamu alikuwa mwamini ambaye anamtii Mungu.
He chose to obey God.
Aliamua amtii Mungu.
He chose to please God
Aliamua amfurahishe Mungu
by his obedience to him.
kwa utiifu wake kwa Mungu.
Oh, can you give the Lord a good hand?
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Your obedience to God will always strengthen your relationship with God.
Utiifu wako kwa Mungu utatia nguvu ushirika wako na Mungu.
Your obedience to God strengthens your relationship with God.
Utiifu wako kwa Mungu unatia nguvu ushirika wako na Mungu.
But your disobedience to God weakens your relationship with God.
Lakini uasi wako kwa Mungu unafanya basi ushirika wako na Mungu ufifie.
Amen.
Amen.
How did Abraham become a friend of God?
Abrahamu alikuwa vipi rafiki ya Mungu?
Because of his obedience to God.
Kwa sababu ya utiifu wake kwa Mungu.
Can you give the Lord a mighty hand?
Pe Bwana sadaka ya makofi.
He became a great friend of God because of his obedience,
Alifanyika kuwa rafiki mkuu wa Mungu kwa sababu ya utiifu wake.
God loves to walk with an obedient believer.
Basi Mungu hupenda kutembea na muamini yule ambaye ni mtiifu.
God enjoys to work with an obedient believer.
Mungu hufurahia kufanya kazi na mtu yule ambaye ni mtiifu.
Oh, can you give the Lord a mighty hand?
Pe Bwana sadaka ya makofi.
God likes to reveal himself to an obedient believer.
Mungu hupenda kujifunua basi kwa muamini yule mtiifu.
That's why Abraham,
Ndiposa Abrahamu
now and then,
mara nyingine tena
God revealed himself unto him.
Mungu alijitokezea kwake
God spoke to him.
na Mungu akanena naye.
And when God spoke to him, Abraham never hesitated.
Na Mungu aliponena naye, Abrahamu hakusitasita, alimtii Mungu
He obeyed God and did the will of God.
na akayafanya mapenzi ya Mungu, na Mungu akapendezwa naye.
And God was pleased with him. Oh, can you give the Lord a mighty hand?
Pe Bwana sadaka ya makofi.
Because of his obedience,
Kwa sababu ya utiifu wake,
Abraham became the father of faith.
Abrahamu akawa baba wa imani.
Because of his obedience to God,
Kwa sababu ya utiifu wake kwa Mungu,
Abraham became the father of faith.
Abrahamu akaitwa baba wa imani,
For it was counted to him as righteousness.
maana ilihesabiwa kwake haki.
Oh, can you give the Lord a mighty hand?
Pe Bwana sadaka ya makofi.
He believed God even without seeing.
Yaani alimwamini Mungu hata pasipo kumuona.
Hallelujah.
Amen.
He believed him.
Alimwamini na kile alichomwambia, chochote alichomwahidi, Abrahamu aliamini
Whatever he told him, whatever he promised him, Abraham believed that God cannot lie to him.
kwamba Mungu hawezi kumdanganya,
And it was counted to Abraham as righteousness.
naye kahesabiwa haki kwa Abrahamu.
Oh, give the Lord a mighty hand.
Peni Bwana sadaka ya makofi.
Hallelujah.
Amen.
Abraham was such a believer
Abrahamu alikuwa muamini kama hivi,
who touched the heart of God because of his obedience.
aliugusa moyo wa Mungu kwa sababu ya utiifu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Abraham's obedience to God
Utiifu wa Abrahamu kwa Mungu
earned him great favors and blessings in his life.
ilimfanya apate kibali na neema nyingi juu ya maisha yake.
When you become obedient to God in your life,
Unapokuwa mtiifu kwa Mungu maishani mwako,
you earn great favors and blessings from above.
unapata kibali cha juu na mema kutoka juu.
Amen.
Amen.
When you become obedient to God,
Unapokuwa mtiifu kwa Mungu, unapata nini?
what do you earn? Great favors and blessings from God.
Kibali kizuri sana basi na mema kutoka kwa Mungu.
It's like you as a parent,
Ni kama wewe mzazi,
those children who obey you,
watoto wale wanakutii,
they earn great favors and blessings from you.
wanapata kibali kutoka kwako na baraka zako unawapa.
Hallelujah.
Amen.
You don't struggle to bless them.
Wala hung'ang'ani kuwabariki.
You feel like blessing them all the time.
Unaona uwabariki kila mara.
You put your trust in them.
Unaweka tumaini lako kwao.
May God put his trust upon you.
Acha Mungu aweke tumaini lake kwako,
May you earn his great favors and blessings in your life
na upokee kibali kikuu cha Mungu na baraka zake zije juu yako
because of your obedience unto him.
kwa sababu ya utiifu wako kwake.
Oh, can you give the Lord a mighty hand?
Hebu mpe Bwana sadaka ya makofi.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Amen.
The friendship of God and Abraham
Urafiki wa Mungu na Abrahamu
was made strong because of his obedience.
ulitiwa nguvu kwa sababu ya utiifu wake.
Your friendship with God will be made strong because of your obedience.
Urafiki wako na Mungu utathibitika kwa sababu ya utiifu wako.
When he speaks to you concerning tithe, you pay your tithe.
Akinena na wewe kuhusika na zaka, unalipa zaka yako.
Concerning offerings, you give your offerings.
Kuhusika na sadaka, unatoa sadaka yako.
Concerning holiness, you live a holy life.
Kuhusika na utakatifu, naishi maisha matakatifu.
Concerning righteousness, you do things right.
Kuhusika na haki, unafanya mambo ya haki.
Concerning truth, you speak the truth.
Kutokana na kweli, unainena kweli, yaani humuongo.
You are not a liar. Listen, you are earning yourself great favors and blessings from the Lord.
Sikiza, tayari unajipatia baraka na kibali kutoka kwa Mungu.
Can you give the Lord a mighty hand?
Pe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We have so many believers today in the body of Christ who worship in Pentecostal churches,
Tunawaamini wengi leo katika mwili wa Kristo wanaabudu katika makanisa ya Kipentekoste,
but they are very disobedient to the scriptures,
lakini ni waasi sana kwa maandiko,
very disobedient to God.
waasi sana kwa Mungu.
They don't live up to the standard of the Word of God.
Hawaishi sawasawa na kiwango cha neno la Mungu,
They don't walk up to the standard of the Word of God.
hawaenendi na kiwango kile Mungu anataka kwa neno lake.
They live carelessly.
Wanaishi holela holela, wanafanya mambo yote,
They do everything. They are not careful in their lives.
hawako waangalifu katika maisha yao.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Amen.
They have not differentiated themselves
Yaani hawajajitambua
that this is wickedness and this is righteousness.
kwamba huu ni uovu na hii ni haki.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You find them in church on Sunday.
Unawapata kanisani Jumapili,
On Monday they are in the bars.
Jumatatu wako kwa baa.
You find them carrying a Bible on Sunday.
Unawapata wamebeba Biblia Jumapili na Jumanne
But on Tuesday, you find them carrying bills.
unawapata wamebeba taska.
Listen, when you live a disobedient life to the Word of God, you weaken your relationship with God
Sikizeni, ukiishi maisha ya uasi kwa neno la Mungu, unafanya ushirika wako uwe mnyonge
and you inherit a curse instead of a blessing from God.
na unapokea laana badala ya baraka kutoka kwa Mungu.
It is my prayer that you will inherit the blessings of God through your obedience.
Ni maombi yangu leo, utarithi baraka za Mungu kupitia utiifu wako.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Amen.
Abraham was such a believer
Abraham alikuwa mwamini wa pekee,
who was very obedient to God.
alikuwa mtiifu sana kwa Mungu.
Whatever he said to him, that is what he did.
Alichoambiwa na Mungu hicho alikifanya.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
God never works with a disobedient person,
Mungu hafanyi kazi na muasi, lakini na watiifu.
but with the obedient. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says in Isaiah chapter number 1,
Biblia inasema hivi, Isaya 1
verse 19, if ye be willing and obedient, ye shall eat the good of the land.
mstari wa 10,
But if ye refuse and rebel, ye shall be devoured with the sword, for the mouth of the Lord has spoken it.
kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Oh, hallelujah.
Amen.
The good of the land is in our willingness to obey the word of God.
Mema ya nchi iko katika utayari wetu wa kutii neno la Bwana.
When you are willing to obey, you are not being forced, but willingly you obey the Lord.
Ukiwa tayari kutii neno, haulazimishwi, lakini una utayari wa kumtii Mungu.
The Bible says, ye shall eat the good of the land.
Biblia inasema tutakula mema ya nchi.
Obedience will open the door of blessings for your life.
Utiifu utafungua mlango wa baraka kwa maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Your obedience to God will give you access to the blessings of God.
Utiifu wako kwa Mungu utakufanya ufikie baraka za Mungu.
Your obedience to God will give you the heritage of God in your life.
Utiifu kwa Mungu utakupatia urithi wa Mungu katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, if ye be willing and obedient,
Biblia inasema mkitaka na kutii,
may you receive the spirit of obedience in your life.
pokeeni roho ya utiifu maishani mwenu.
May you receive the spirit of obedience in your life.
Pokeeni roho wa utiifu maishani mwenu.
Don't despise any scripture, for every scripture is God's breath.
Usidharau maandiko, maana kila andiko ni pumzi ya Mungu.
Obey every scripture, no matter how small it looks.
Tii kila andiko, bila